Yes, bana, sakata la Chama Clatous hatimaye huenda likawa linafikia mwishoni, na hii ni baada ya baadhi ya waandishi wa habari kuweza kuthibitisha kwamba dili lake linamalizika. Kwa hapa nchini Tanzania, watu wengi tumekuwa tukimwamini Shaffih Dauda kama ni mmoja ya watu ambao wana vyanzo vya habari ambavyo ni vya uhakika, na kupitia page yake ya Instagram muda mfupi uliopita Shaffih ameposti kwamba kutoka kwenye vyanzo vyangu vya uhakika kabisa ni kuwa asilimia 99.9 Chama Clatous ni mchezaji wa Simba na atatambulishwa ama atatangazwa rasmi muda wowote kuanzia Januari 14. Kisha akamaliza kwamba the last dance is complete, kwamba lile dansi la mwisho hatimaye limekamilika kwa upande wa Chama Clatous. Baada ya watu kuona posti ya Shaffih Dauda, kwa sababu imekuwa ni tetesi ambazo zimekuwa zikinong'onwa na baadhi ya waandishi wa habari, lakini tunazungumzia vyanzo ambavyo ni vya uhakika. Watu wengi kama nilivyokudokeza, hata mimi nikiona posti ya Shaffih Dauda ama Shaffih Dauda akizungumzia kitu, yeye ana access na viongozi wa Simba Sports Club, kuanzia mwenyekiti Murtaza Mangungu, baadhi ya board members wanafahamiana, kina Mulamu Ng'ambi wale ni washikaji zake, anafanya nao interviews. Kwa hiyo ana vyanzo vingi vya kupata habari ambazo ni za uhakika. Kwa hiyo yawezekana hichi ambacho amekizungumza Shaffih kikawa na ukweli, na ni moja kati ya taarifa ambayo wana Simba wengi wameilike kupitia ukurasa wa Instagram wa Shaffih Dauda, na ni taarifa ambayo pengine inaenda sasa kukamilika baada ya tetesi na taarifa za miezi almost kama mitatu hivi iliyopita. Imekuwa ikiwa ni ina kama homa hivi, kuna wakati inapanda na kuna wakati inashuka. Kuna wakati ilikuwa imepanda na watu wakasema tayari Chama ameshavunja mkataba. Kuna kipindi homa ikashuka kwa sababu Chama alionekana amerejea Berkane, anaanza kikosi cha kwanza, akatoa assist, akapatiwa tuzo ya man of the match. Kwa hiyo kaonekana homa ya Chama kurejea Simba kama imeshuka hivi, lakini sasa hivi baada ya kikosi cha Simba kwenda tena kule visiwani Zanzibar, tukaona homa inaanza kupanda kuhusiana na mambo ya usajili. Baada ya Simba kuanza kutangaza sajili zake kadha wa kadha, ikaanza tena homa hiyo kupanda, na posti hii ya Shaffih Dauda inaifikisha homa hiyo kwenye climax, kwenye hali ya juu kabisa, na inawezekana ikawa ndo mwisho, kwa sababu ukifika juu inakuwa ndo kilele cha tetesi zile ambazo zilikuwa zinazungumzwa juu ya Chama Clatous. Kwa hiyo hatimaye swala hili linaweza kumalizika. Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kitanzania, kibongobongo kwenye soka letu, ni mchezaji ambaye ame make headlines kuliko pengine wachezaji wengine wengi ambao wamewahi kuja kucheza kunako ligi kuu soka Tanzania bara, hasa katika kipindi hichi cha mitandao ya kijamii ambayo inaonekana ku take over kwenye utoaji wa taarifa mbalimbali. Unakumbuka sakata lake la kusaini mkataba mpya, jinsi ambavyo ilikuwa linahusishwa kuhusishwa kwenda Yanga, yote hiyo yalikuwa ni ya Chama Clatous. Nipe comment yako kuhusiana na post hii.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.